Kuna watu watatu walikuwa katika safari yao, wanatembea kutoka kijiji fulani kwenda kijiji fulani. Ikafika wakati kuna jua kali sana, wakasema hebu tuingie katika hii pango. Kisa maarufu sana chajulikana hichi, lakini leo kina mnasaba na klasi yetu, kwa kuwa sisi tunataka kukundukiwa na pako mahali pa kufikiria sisi tukageuza maisha yetu. Hawa watu wakangia katika pango ile, walipoingia wanapumzika, mara kukaanguka jabali kwenye mlango. Lile jabali lilipoanguka likafinika njia ya wao kutoka, wakawa hawana njia tena. Sasa kiza ndani, mmoja akawaambia, hapa hakuna njia ya kutoka, tutakufa ndani tukijiona sisi. Njia peke yake, kila mtu alofanya wema auzungumze hapa wema aliofanya, ili Mwenyezi Mungu alete faraji ya kufungua, kutoa mlango kwenye ipango hapa. Akaanza wa kwanza. Angalia kisa hichi kitatupa manufaa gani sisi. Akaanza wa kwanza akasema, mimi nilikuwa na mamangu mtu mzima sana. Nilikuwa na tabia ya usiku ukifika mama halali mpaka mimi nimletee maziwa. Siku hiyo nakwenda kama maziwa, awaeleza wenzake wale wawili, nakwenda kama maziwa, nikija mama shalala. Saa 2, saa 3:30 ashalala mama. Asema nilikaa na bakuli la maziwa nikamgoja isije akaja akaamka akiuliza maziwa yuko wapi, mimi shalala, mama akalala na njaa. Kwa hivyo nikakaa pale pale mpaka usubuhi alfajiri, ndio mama amka. Mimi sikufumba jito kuchelea mamangu asije akaamka akalala na njaa. Mimi nikakesha na ye ninashika bakuli na ngoja. Mama akaamka, nikampa yale maziwa, mama akanywa. Ya Rabbi, nilifanya jambo hili kwa ajili ya kutaka radhi yako mimi, tutowe katika hino pango sisi. Pale pale jabali likafanya kusongea kidogo, wakaanza ndani ya pango kuna mwangaza. Wa pili akasimama akasema, mimi nilikuwa katika hali yangu niko na nafasi kubwa sana, nilikuwa hali najisikia mimi katika, niko na hali ya kifedha, afya yangu, kila kitu Mwenyezi Mungu alikuwa amenipa. Akatokezea msichana maskini akanambia, nyumbani mimi nina shida, hakuna mtu ambaye mimi nilemlenga ambaye aweza kanisaidia isipokuwa mimi, fikira yangu inaniambia nije kwako. Kwa hivyo naomba mimi unisaidie nitoke katika haya matatizo. Yule akamwambia, ikiwa utakubali haya nitakayo, tukua pesa hizi nitakupa mimi. Amedhamiria amfanye kitendo kichafu ndio ampe zile pesa. Yule akamwambia siwezi, kama nkwenda kufa nife. Akakaa, shida zazidi nyumbani. Akarudi tena kwake yule. Yule lugha ni ile ile, amwambia vile vile. Akarudi akakataa. Sasa mara ya tatu akaamua livalo na liwe, sasa mimi narudi tena kwako, vovote hii hali ilivyofika, mimi sasa sina budi tena, bata nende.
Aeleza kisa hichi, awaeleza wenzake wale wawili wale. Akaenda yule msichana mpaka kwa yule bwana, akamwambia sasa ninakuja, liwalo na liwe. Yule bwana akamwambia twende faragha. Wakaingia faragha, mahali private. Kitu alichomwambia huyu msichana, wako tayari kufanya kitendo cha kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, kitendo ambacho arshi ya Mwenyezi Mungu inatetemeka, kitendo cha zinaa. Akamwambia kabla hujafanya kichochote wewe, hebu mkumbuke Mwenyezi Mungu, mkumbuke Mola wako wewe. Kisa awaeleza hawa wengine, awaambia wale wenzake, alipomtaja Mungu tu mimi huyu moyo wangu pale uliyayuka. Asema nikatukua pesa zaidi alizozitaka yule msichana, akamwambia nenda tena, sikupi mideni, tukua hizi mimi nimekupatia. Takbir! Allahu Akbar. Msichana akatukua kwa ajili ya hofu kumkuogopa Mwenyezi Mungu yule, akatukua pesa akenda zake. Amwambia Mwenyezi Mungu ndani ya pango, ya Rabbi, mimi nilifanya kutaka radhi yako mimi, sikucha kitu isipokuwa kukucha wewe. Ya Rabbi, nakuomba lifungue hili pango. Go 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 go, pango likasongea. Sasa mlango unkuwa mkubwa, waona nde watungulia, lakini hawawezi kutoka. Watatu akasimama akasema, mimi niko shambani, jirani yangu alikuwa asafiri enda zake kwao, akaja na mbuzi wawili, akanambia, jirani, kaa wale hawa mbuzi wangu, sijui mimi nitarudi lini, kwa hivyo nakuomba kaa nao hawa mbuzi. Jirani akawafuga wale mbuzi, mwaka nenda mwaka rudi, yule akapata safari miaka akakaa nje, akarudi yule. Akirudi amwambia yule jirani yake, mtaka wale mbuzi wangu. Yule akamtukua mpaka nje ya kijiji, akenda akamuonesha zizi la mbuzi, wamezaana, sijui wamekuwa wangapi wale mbuzi. Akamwambia hawa ndio mbuzi wako wale wawili ulionipa wanzaana. Akamwambia bona twatezana shere, bona tukwa twafanyia dhihaka, mimi nakupa mbuzi wawili, bona nionesha zizi lima. Asema bwana, I'm serious, mimi ni haya nikwambiayo, mbuzi wako wameanza kuzaana tangu hapa naweza kuwaweka mpaka nikashindwa, nikatoka nje ya shamba kabisa, mashambani huko nkenda nikawaweka. Kwa hivyo twaa mbuzi wako wote ni wako hawa. Yule bwana kwa mshangao mkubwa hana budi akasema basi kama waamini hivyo, amwambia mbuzi, sina mbuzi wangu hapo. Akawatukua mbuzi wote, ikawa ndio haki yake wale. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nilifanya, sikutaka kufanya khiana, kumdhulumu huyu kwa ajili ya kukuogopa wewe, ya Rabbi, katika hapa tulipo twakuomba tutowe katika janga hili. Mlango ukafunguka wote, go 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 go, wote wakatoka. Sasa hapa nikija tukisema twaanza kuulizana maswali, nataka mimi sitaeleza faida gani hichi kisa kimetupa sisi. Nataka kila mmoja akipike kivyake. Tukija kwenye kuulizana maswali na jawabu, nataka kujua kimekupa ibra gani, faida gani wewe umepata katika hivi visa ambavyo karibu vitatu nimevitoa mimi. Kwa hivyo nafunga kikao chetu na sitawata kuwashukuru wafadhili wetu. Ndugu yangu leo mmepata nafasi kubwa sana kuzungumza naye na tumejua mengi sana Kulingana na hino project. Mwenyezi Mungu sitawata kumwombea Mungu. Hana kitu baba yenu ataka kwenu nyinyi, hana kitu isipokuwa muhisani wenu, muombeeni Mungu. Mwenyezi Mungu bwana huyu ampe kheri za dunia na akhera. Amin. Mwenyezi Mungu kila mafundo yake mfungulie.
Amin.
Kila zito alifanya jepesi.
Amin.
Kila la mbali amletee karibu.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampe jaza ya hino kazi ambayo anaifanya, ampe jaza yake fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu ende akamfufue siku ya Kiyama kama alivyoahidi Bwana Mtume, yeye atakuwa karibu na yatima. Kwa hivyo Bwana Mtume alizungumza yatima mmoja, si kwambi nyote nyinyi, sijui Mwenyezi Mungu atamweka wapi. Mwenyezi Mungu ampe umri, ampe afya, azidi kutekeleza. Ana project nyingine ya wanaume tayari yatakafanyiwa hii tayari. Mwenyezi Mungu amtimizie, tuje tuione inshallah taala. Mimi natukua nafasi hii tena, mtoto wangu Fatma, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ampe kila la kheri, kila la mbali naye amlete karibu, kila matakwa yake naye Mungu amtimizie, kila fundo Mwenyezi Mungu amfungulie inshallah taala. Mwenyezi Mungu azidi kumpa bashashe kuishi na nyinyi hapa, ambarikie katika kila atakalolifanya. Na tukua nafasi hii vile vile mtoto wangu Lukmani ambaye nisingewajua nyinyi kama ilikuwa si yeye. Ameniambia mimi siku ya kwanza, anaambia kama wewe una wadhi, una speech, wewe wazungumza na watoto huko tauni, wewe kazi hujaikamilisha, wewe hii kazi hujaifanya nafikiri kabisa. Twende nikupeleke mahali uone watoto ambao wahitaji wewe uje useme nao, twende nikupeleke. Mimi singejua hapa mahali mpaka ningekufa. Kwa hivyo na yeye pia huyu mtoto wangu ana kitu, lazima mambo yake naye ataka, na yeye Mungu amtimizie dua zenu nyinyi ambazo Mwenyezi Mungu zitapaa haraka, basi katika kila fundo lake naye Mungu amfungulie, na kila zito Mungu amfanyie jepesi. Nikimwata yeye na mshika mwenzangu ambaye tuko hand in hand katika kazi hii ya dawa, na si mwingine ni Abu Shuraim. Huyu songea hapa, Abu Shuraim uko hapa. Abu Shuraim tunafanya kazi pamoja. Kama watakajua the power of intention, ukitia nia, nia yako usiiondoshe kabisa lile ambalo wewe walitaka. He is a very good example. Huyu amesoma dini alhamdulillah, mahali alipomfikiria yeye mahali pakubwa sana, amesoma dini. Kizungu mlango wa skuli haujui huyu. Huyu paa la skuli anaonyeshwa kwa nde, waona ile ndio skuli kule huyu. Lakini huyu nikiwaelezea mambo anayafanya hamwezi kuamini nyinyi, na hakusoma huyu. Kompyuta huyu alitiania shoti, mimi nitaijua kompyuta, na hakusoma. Amini usiamini, walosoma kompyuta waje wakisoma kwake huyu. Takbir! Huyu alitiania hizi program hizi akizitukua kwa simu, akasema iko siku mimi nitakuwa na professional camera zile kama watumiazo watu wote duniani. Namna alivyozipata ni kimiujiza. Leo ana subscribers 11,000 wamfuata huyu dunia nzima. Huyu kwenu awe ni kielelezo, ukitia nia usiondoshe nia ile. Kama haya ile slogan nilosema, we are going to make a difference in our lives, iweko ndani ya fikra yako. Basi kama wataka mfano, huno ni mfano hapa.
Dunia nzima leo inasoma kwake huyo, alhamdulillah. Ameanza matezo matezo, apiga picha watu, afanya hii kidogo kidogo, akasema iko siku mimi nitakuwa na makamera, unaona kama hizi unazoziona hii. Hii nikiambia pesa zake hizi mtajishika kitwa nyinyi. Lakini akaamua azitaka hizi, Mwenyezi Mungu akampa. Mfano gani pia huyu utakuja tukizungumza maswali basi yaje ya huyu pia yake yeye Abu Shuraim, achievement yake aliweka intention gani, nia yake kwa mimi kitu fulani shoti niwe nacho mimi mtapata. Mwenyezi Mungu akaanza kuyapanga mambo mpaka akampa kila kile ambacho akitaka. Hivi sasa ana vitu vingine ametiania katika hii profession yake, na Mungu pia atafuata, atampa. Kwa hivyo nakomea hapa. Shukrani mametron nyinyi ambao mmejitolea. Hino ni kazi ambayo munaifanya, malipo yake ni hapa na kesho akhira. Mwenyezi Mungu na nyinyi juhudi yenu atawalipa accordingly vile ambavyo mulivyojitolea. Mimi nawaomba msichoke katika kazi hii. Mungu aliwatagua akawaleta hapa. Hufanyi jambo bure. Kila ambalo wewe unaona walitekeleza, faqadarna fa ni'mal qadirun, asema mimi nakadiria mambo na ni mzuri sana wa kukadiria mambo. Kwa hivyo amewakadiria nyinyi kuja kuwatizama hawa mayatima wa Mungu. Muwe na jito kama hilo, mutaona na nyinyi yenu yote Mwenyezi Mungu inshallah awafungulie, awaondoshe kila mafundo na nyinyi. Mwenyezi Mungu awape zidishe juhudi katika kuyatekeleza majukumu haya. Kwa hivyo nashukuru kwa wakati wenu, na insha Allah kama kutakuwa leo Fatma, kesho mpanga, basi you will tell me what to do insha Allah. Kwa hivyo shukrani, tutafunga kikao chetu, na kama kuna lolote lingine basi nitafuatilia insha Allah baadaye. Jazakumullah, Mungu awajaze khairi kukaa kwa makini kunisikiza, na Mungu atutilie taufiki katika kikao hichi insha Allah. Jazakumullah khair.